Bwana, karibu sana na tukukaribishe usiku huu wa leo katika uchambuzi wa michezo, na niko hapa Ben Talented, niko na my brother from another mother David Pasco Friji Bovu katika kuangazia anga lote la michezo usiku huu wa leo, lakini kubwa tutaangazia sajili mbalimbali za Simba Sports Club, lakini bila kusahau Dar es Salaam Young Africa nao sajili zao, lakini pia tutagusia mpaka sakata la Chama pia ambalo leo nafikiri tutalifunga rasmi baada ya kueleza mlolongo mzima. David Pasco, vipi ndugu yangu?
Bwana, ujambo lakini niko vizuri bwana.
Safi kabisa. Mambo anasemaje?
Mambo amenyoka kama tishu.
Unafurahishwa na hizi sajili vya vilabu vyetu ambavyo vinafanya sajili zao?
Nafurahi sana kwa sababu naona kabisa watu wako serious na naona kwamba ligi inaenda kuwa bora zaidi ya msimu uliopita. Kwangu mimi ni furaha kwa sababu sisi ni ma digital creator, ma content creator, watu ambao tunatengeneza content. Sasa kama timu zinafanya vizuri na sajili zinakuwa bora, ina maana hata msimu ujao kwenye ligi yetu tutaandika taarifa nzuri sana ya kuweza kuwavutia wadau wetu, kwa sababu wachezaji wanaosajiliwa wana ubora wa kuweza kuwepo kwenye ligi yetu.
Sawa, mimi nataka tuanze kwanza kwa sajili hizi ambazo wameanza Simba Sports Club. Wametambulisha jioni hii ya leo MVP kutoka pale Ivory Coast. Mpaka hivi sasa kwa sajili hizi tatu ambazo wamezifanya, Mutale, lakini pia Okwa Mukwala, lakini pia na MVP kutoka Ivory Coast Mukwala.
Mkwara. Mkwara. Ukisahau sema tu Mkwara.
Sawa, kwa sajili hizi ambazo Simba wamezifanya mpaka hivi sasa na tunaelekea kwanza kwa ligi kuu yetu. Kwa maoni yako wewe, kwa yule mtazamaji ambaye anatutazama sasa hivi, mpaka hivi sasa Simba wamewini wapi? Simba wameshinda wapi katika hizi sajili ambazo wanazozifanya mpaka hivi sasa?
Asante. Kwanza nawapongeza Simba kwa sababu misimu ya hapo nyuma Simba walikuwa hawazingatii matakwa katika masuala mazima ya usajili, kwa sababu walikuwa wanarundika wachezaji katika eneo moja, kwa maana eneo la ushambuliaji walikuwa wanarundika rundo la wachezaji ambao wao hawajawathibitisha kwamba wanaweza wakafiti na wanaweza wakawasaidia, ama mwisho wa siku inaweza ikawaletea shida, kwa sababu katika eneo la kiungo mshambuliaji Simba waliwahi kuwa na wachezaji zaidi ya watatu hadi wanne, lakini hawakuweza kuclick na kuwapa kile ambacho Simba walikuwa wanataka. Lakini kwa awamu hii kuna dalili nimeiona Simba improvement kubwa sana katika eneo hilo la ushambuliaji. Simba sasa hivi wanasajili kwa target, unaelewa vizuri. Kama akili imeanza kuwakaa hivi, kwa sababu walileta rundo la wachezaji ambao baadaye wakawalipa pesa nyingi za signing fee na mishahara na kila kitu, alafu baadaye wale wachezaji hawajacheza wakaondoka, kina Perfect Chikwende, kina Duncan Nyoni na wengine kibao. Walirundikwa wachezaji takriban 8 katika eneo ambalo eneo moja tu wachezaji zaidi ya watu 8. Sasa awamu hii wanaangalia zile space muhimu. Mfano, wamemtambulisha Steven Desse Mukwala. Hakuna mtu ambaye afahamu kwamba Simba alikuwa anahitaji typical number 9, yani namba 9 halisia ambaye ana uwezo wa kufunga magoli mengi sana. Wakampata mwamba kutokea Uganda Cranes ambaye amecheza Asante Kotoko akifunga goli 14 katika mechi 28. Wamempata mchezaji ambaye ameanzia kwenye misingi ya academy kabisa, kwa hiyo anajua football na sasa hivi ndio top striker katika timu ya taifa ya Uganda, Uganda Cranes. Kwa hiyo waliangalia eneo ambalo Simba wana hiyo shida, kwa sababu walikuwa na kina Kagere kipindi cha nyuma, baadaye wakawa na Chris Mugalu, baadaye Simba wakawa na kina Emmanuel, baadaye waliachana nao kina Okwi sio, kina John Bocco, baadaye wakaachana na Yan Baleki, wakaachana na Mozi Piri. Ile eneo ndo wakamleta Jobe pamoja na Fred Michael Koblan ambao dhahiri shahiri ilionekana wazi kwamba wale sio wachezaji ambao wanaweza wakaivusha Simba kule ambako wanapataka. Wakaangalia nani ambaye wanaweza wakampata striker yupi ambaye anaweza kafiti katika eneo hilo, wakavamia pale Uganda wakampata Steven Desse Mukwala, miongoni mwa mastriker bora sana ambao wanajua kufunga kutumia miguu yote, mguu wa kushoto na kulia wanafunga, kwa kichwa wanafunga, wanapiga free kick, anaweza kaondoka na kijiji na akafunga magoli. So katika eneo hilo Simba amefanikiwa, na bado naambiwa kuna striker mwingine anatua, bado hawajamaliza katika eneo la striker. Wakaja wakaangalia maeneo muhimu, wakaangalia eneo la winga, winga moja wanafahamu kabisa kwamba Saido sasa ameondoka, sio? Luis Miquissone pia ameondoka. Wakajazia pale, wakamleta mwamba anaitwa Joshua Mutale. Joshua Mutale ambaye huyo Joshua Mutale amefaa vizuri sana akiwa na Power Dynamos ya pale Zambia, akiwa ameosha sana jina kule. Ligi ya mabingwa amefaa makubwa sana kwenye ligi yao, amefaa makubwa, wakafulfill ile eneo la winga ya kulia ambapo Miquissone alikuwa anawasha moto, lakini pia sometimes Saido anatoka pembeni anaingia kati anafanya kazi yake. Wakaangalia eneo lingine la muhimu sana, wakampata fundi wa kuitwa leo hii, wamemsajili, wamemtambulisha bwana mdogo mwenye umri wa miaka 22, MVP wa Ivory Coast, anaitwa Jean Charles Ahoua.
Huyo Jean Charles Ahoua jina lake ni kama vile vile Jean Baleke. Kwa hiyo ni Jean Charles Ahoua. Huyu ni kijana mwenye umri wa miaka 22. MVP wa ligi ya Ivory Coast. Msimu uliopita Mwamba alifunga takriban goli 12 akitoa assist 9. Anacheza eneo la playmaker namba 10, eneo ambalo ameondoka Mwamba wa Lusaka na leo Chama Clatous amewaaga Simba. Tujue tuongee vizuri baadaye. Ni eneo ambalo Simba walikuwa wanahitaji mtu ambaye anaweza akakompete katika eneo lile na akaleta madhara chanya, kwa maana kwamba akaleta matazamio chanya. Eneo ambalo Chama amedumu kwa muda mrefu sana na akiwa ameonyesha makubwa sana katika kikosi cha Simba. Leo wamefikiria wakaona wapi wanaenda. Wamewasiliana na Zambro Traore ambaye ndio wakala wa wachezaji hawa wa kutokea Ivory Coast. Unajua Zambro ndo amewaleta ma MVP kutokea Ivory Coast. Wamemleta Pacome Zouzoua yuko pale Yanga, wakampeleka pale Stephane Aziz Ki pia ni MVP. Pacome ni MVP, lakini pia Aziz Ki ashakuwa MVP. Aubin Kramo ambaye yuko Simba pia ashakuwa MVP. Leo amemleta Jean Charles Ahoua ambaye yeye pia ni MVP wa msimu uliopita wa ligi ya pale Ivory Coast akiwa anachezea katika kikosi cha Stella Abidjan. Huyu ni mchezaji ambaye nimekuambia amepiga assist 9 akifunga magoli 12. Kwa ligi yetu amemzidi Chama kwa namba. Sawa eh? Chama msimu huu amefunga goli 6 akiwa ametoa assist 7. Yeye amepiga assist 9 goli 12. Ni attacking midfielder namba 10, yani kiungo mshambuliaji ambaye kazi yake ni kutoa pasi za upendo. Na lakini amefunga magoli mengi. Sasa angalia namna ambavyo Simba wamezingatia misingi, wamezingatia ripoti ya kocha kama ni Juma Mgunda au ni nani, lakini angalia maeneo ambayo Simba wameenda kufill, kwa maana wamefill magepu ambayo yalikuwa yameachwa wazi. Eneo la ushambuliaji wale jamaa wawili hawatawatosha. Wakaangalia nani ambaye ni muhimu, akampiga pale Steven Desse Mukwala. Winga moja wakaangalia Luis ametoka Miquissone, wakamwangalia Joshua Mutale, winga teleza, anapanda na kushuka, anapiga cross, anaweza akacheza nafasi 4. Anacheza namba 10, anacheza namba 7, namba 11, anacheza pia namba 8. Huyu ambaye ameingia leo sasa, ambaye tumemtaja hapa, MVP wa ligi ya Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Charles Ahoua Jani. Huyu ana uwezo wa kucheza nafasi 4 pia. Anacheza namba 10, anacheza namba 11, namba 7, anacheza namba 8 kwa ustadi mkubwa sana. Kwa nini nasema sasa Simba wametibu yale maradhi ambayo walikuwa wanawasumbua kwa muda mrefu? Kwa maradhi ambayo walikuwa wanawateza Simba ni maeneo hayo ya mwisho, final third, katika maeneo ya kufunga. Lakini pia walikuwa wana shida katika eneo la namba 10 ambapo Chama akipata injury yoyote au Chama leo asipoamka vizuri, Simba wanaenda kupokea kipondo. Yaani Chama leo asipojisikia kucheza, Simba alikuwa anaenda kupokea kipondo. Kwa maana Chama ilikuwa akili yake ndio inamfanya leo acheze. Leo akiamka vibaya, anaingia uwanjani anafanya anavyotaka, timu haipati matokeo. Lakini siku Chama akiamka vizuri ndio utaipenda Simba. Sasa Simba wameangalia kijana mwenye nguvu, energy, lakini pia kijana mwenye talent, lakini pia umri mdogo ambao unamruhusu yeye kucheza akiwa na jihad, kwa maana ya upambanaji, kujitafuta yeye mwenyewe kuhakikisha anafulfill career yake, lakini pia kuhakikisha timu inarejea kwenye ubora wake, kwa sababu anafahamu Simba misimu mitatu imekosa mataji, anafahamu Simba imedondokea kwenye kombe la shirikisho Afrika. Kwa hiyo wanafahamu kwamba wako kwa ajili ya kufanya kazi gani, lakini pia kwa ajili ya kupambania klabu ya Simba. So katika sajili tatu ambazo zimefanyika mpaka sasa, to me nawapa heko Simba, nawapa tiki kubwa kwa sababu wamezingatia kile ambacho ripoti ilikuwa inataka, eneo la ushambuliaji, eneo la winga na eneo la attacking midfielder ambaye ni namba 10 huyo ambaye tumemtaja hapo, Jean, anaitwa Jean Ahoua Charles, mtu wa maana kabisa, mtu wa boli huyo.
Wanasema kwamba nimekutana na hizi kauli na tuko hapa kwenye kipindi chetu cha michezo na tuwajuze pia watu hii kauli ya kusema kwamba Simba inasajili haina kocha na pengine viongozi wanapitia zile ripoti ambazo ni Juma Mgunda au Benchika ambazo ameziacha. Kwa maoni yako, hizi sajili ambazo wanazozifanya ni viongozi wao, kwa sababu vilabu vyetu tunafahamu kwamba huo mara kadhaa wanaosajili ni wale viongozi. Kwa maoni yako, kwa mtazamo wako, hizi sajili ambazo wanazozifanya Simba Sports Club ni kwa matakwa ya nani? Kocha, viongozi au Mo mwenyewe?
Ni swali zuri of course. Kwa hivi vilabu vyetu vyote makocha wana asilimia ndogo sana ya kuweza kusuggest wachezaji. Of course ripoti kocha anaweza akaipeleka mezani. Na ripoti ambayo sasa hivi Simba wanaitumia ni ripoti ya kocha Juma Mgunda Pep Guardiola Munene ambaye alipewa nafasi ya kuwa kocha mkuu kukaimu nafasi hiyo kumalizia msimu wakati alipoondoka Black Benchika. Kwa hiyo Juma Mgunda yeye ndo anafahamu kwamba maeneo yapi ambayo alikuwa anahitaji wachezaji.
Simba anatembea na hiyo ripoti ya Juma Mgunda kwamba tunatakiwa tupate striker, tunatakiwa tupate winga, tunatakiwa tupate attacking midfielder, tunatakiwa tupate central midfielder, tunatakiwa tupate kiungo mkabaji kwa maana defensive midfielder, tunatakiwa tupate beki ya kushoto mwenye nguvu, tunatakiwa pia tupate striker. Hao ndo mambo ambayo Juma Mgunda Pep Guardiola Munene amewachia Simba pale. Lakini yeye sasa haendi kupoint wachezaji. Wachezaji wanapointiwa sasa na viongozi pamoja na scouting ambao Simba wanaye. Kuna mwamba anaitwa Dabo, unamfahamu yule mwamba eh? Yule mwamba ambaye yeye alikuwa anaishi Uholanzi, ndo alipewa nafasi ya kuwa chief of scout. Sasa amerejea kazini akiwa anasaidiwa na Christus Magori, ambaye Magori ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba. Sasa yeye ndo kama Vasco da Gama kwa sasa. Wanazunguka Afrika nzima kuangalia wapi kuna wachezaji wadogo, wapi kuna wachezaji ambao wana kiu ya mafanikio, wapi kuna wachezaji ambao wana jihad, wapi kuna wachezaji wenye talent ya ajabu. Kwa hiyo Magori pamoja na scout wake ndo wanaenda kuangalia wapi wanawapata wachezaji bora, kwa gharama zipi, wanaweza vipi kuwashawishi waje kucheza ndani ya Simba. Kwa hiyo sasa hivi kazi inayoifanya ni Magori na Try Again pamoja na huyo chief of scout wa Simba. Ndio kama Vasco da Gama wa Simba, kwa maana yeye sasa anatembea na ile ripoti, wapi unatakiwa? Okay, unatakiwa striker moja au striker wawili. Tayari striker moja washatupia, wanapiga tiki kwenye karatasi lao. Pap! Steven Desse Mukwala tayari. Wanaangalia winga. Wanaenda kumpata winga wapi? Wanakimbia zao, wanamchukua winga pale Joshua Mutale, wanapiga tiki pap. Wanaangalia attacking midfielder, nafasi ya mwamba Lusaka Chama Clatous. Wanampata wapi mrithi wa Chama ambaye anaenda kufanya vizuri katika eneo hilo? Wakakimbia Ivory Coast, wakamwahi pale Zambro Traore. Oya Zambro, vipi? Bado tunataka attacking midfielder, tunampataje hapo? Wana Zambro anawajibu okay fine, ngoja niangalie. Anaenda pale Stella Abidjan, anamwangalia bwana mdogo umri wa miaka 22, amezaliwa 2002. Anamwangalia pale Jean Charles Ahoua. Bana Charles, unaweza kucheza Tanzania? Nenda pale, kuna ndugu zako wako pale Yanga Afrika, nenda pale kuna Obini Kramu, nenda pale utazoea mapema mazingira na maisha yataenda. Wanajaza katika eneo hilo ambalo lilikuwa limeachwa wazi, kwa sababu namba 10 wa kimataifa wa kigeni kishaondoka Chama pamoja na Saidoni Mazokiza, anaingia pale bwana mdogo. Kwa hiyo hii ni ripoti ambayo kocha huwa anaacha ripoti mezani. Simba ina mapungufu haya na haya na haya na haya katika maeneo fulani, alafu sasa viongozi kwa kupitia scout walionao na ushawishi pia wa viongozi kwa wachezaji wazuri ndio wanaanza kufanya kazi ya kuleta wachezaji. Kwa hiyo makocha mara nyingi huwa watu wanapeleka ripoti, lakini wao hawahusiki kusajili wachezaji, kwa sababu Mgunda anawajua wachezaji gani wa kigeni. Mgunda labda uniambie amshawishi Lameck Lawi kutokea Coastal Union, kwa sababu Coastal ndio timu yake mama, anaijua timu yake. Au labda ligi yetu ya ndani anaweza akajua wachezaji gani ambao ni wazuri ambao wanaweza wakaenda kufiti pale Simba. Kwa hiyo labda amemshawishi pia Omari Omari kutokea pale Mashujaa, lakini sio nje. Huko nje kuna watu ambao ni wabobevu wa soka la nje. Kwa Simba wanaweza wakawa wanacheza na maagenti wengi sasa hivi wa Afrika, mawakala wengi wa wachezaji hapa Afrika, na wakatafuta wachezaji kutokana na nafasi ambazo wanazihitaji. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema kipindi ambapo Simba wanafanya usajili kwa kuzingatia maeneo muhimu, maeneo nyeti ambayo yanahitajika ndani ya timu yao ni msimu huu, kwa sababu mpaka sasa 70% unawapa Simba katika hao wachezaji watatu ambao wameshawatangaza. Steven Desse Mukwala, bonge moja la striker, atafunga magoli mengi sana. Alafu na Joshua Mutale ambaye ni winga ametokea Zambia, si ndio? Leo ni Jean Charles Ahoua. Kwa maana kwamba tayari wana 70% kwa wachezaji waliotambulisha katika maeneo muhimu ambayo Simba walikuwa wanataka. Ukija chini sasa, Simba atakuwa anahusishwa na mwamba anaitwa Debora. Unafahamu Debora Mavambo eh? Yule Debora yule, watu wanasema tu Debora Fernandez, Debora, Debora. Watu wanaamua tu kumuita jina na kumharibia kwa sababu ni jina Debora. Lakini yule anaitwa Debora Fernandez. Unaweza tu ukasema Fernandez, ukachana Debora. Yule ni central midfielder, kiungo wa juu ambaye yeye kazi yake ni kusambaza kama Mudathiri haya basi vile. Sawa sawa eh? Wanaangalia namna gani ambavyo Debora anaingia pale kwenda kufanya kazi. Lakini pia kuna mwamba anaitwa Ogechepa kutokea kule Rivers United, Augustine Ogechepa. Yule pia ni miongoni mwa viungo wakabaji wazuri sana. Kwa maana wote wakikamilisha huo usajili, Augustine Ogechepa, huku kuna mwamba anaitwa Debora Mavambo, alafu juu kule ndio unamkuta kuna Joshua Mutale, pale unamkuta kuna mwamba anaitwa Charles Ahoua, alafu pale unamkuta Steve Desse Mukwala. Una maana tayari Simba katika eneo lao la wachezaji wa kigeni watakuwa wameshakamilisha, kwa sababu Simba wanatakiwa wapate wachezaji wa kigeni takriban 7. Mpaka sasa wana watatu, si ndio? Nimeshakutajia hao ambao tayari washawatambulisha eh. Charles Mukwala, sawa eh? Na yule nani Steven Desse Mukwala, si ndio? Na Joshua Mutale, lakini pia huyu mwingine ni anaitwa Fernandez, Debora Fernandez ambaye bado hajatangazwa.
Mutale Fernandez.
Inasemekana Simba amalizana naye, si ndio? Unawapata watari wanne, si ndio? Aliyotangazwa leo anaitwa Jean Charles Ahoua. Wanafika watano sasa. Alafu ukiangalia bado anamvizia yule mwamba kutokea Kongo Elie Mpanzu. Alafu ukiangalia bado kuna jamaa beki ya kushoto amemtoa Super Sports United ambaye pia ni Mtanzania mzawa. Naambiwa tayari ashamalizana naye. Wameachana na Fasika Idumba, wanasema amekuwa akipata punch ya mara kwa mara zile injuries na nini, kwa hawaamini kwamba wanaweza wakafanya vizuri. So mpaka sasa ukiangalia Simba amekamilisha usajili wao 90% katika maeneo nyeti ambayo ilikuwa muhimu sana kwenye kikosi chao. Lakini sasa wana nyuso mpya. Unaweza ukaniuliza hapo swali kwamba unadhani watafanya hawa wachezaji wapya? Unadhani je wata connect mapema? Unadhani wata click mapema ili kutengeneza timu bora? Nitakujibu tu kwamba wanaweza. Kwa nini wanaweza? Kwanza hawajawakuta wale mapapa, wale wachezaji ambao tayari wana majina yao.
Kongwe.
Hakuna mtu ambaye alikuwa mfahamu Chama eh? Hawa wachezaji wote wadogo hawa, kina Joshua Mutale, kina Steven Desse Mukwala, sawa sawa, wote wana miaka midogo, sababu ukimwangalia Mutale ana miaka 22. Sawa? Debora ana miaka 22. Haya, ukimwangalia huyu Charles Ahoua ana miaka 22. Ukiangalia Steven Desse Mukwala ana miaka 24. Watu wanachezea kwenye 20 na ngapi, 20 na ngapi? 22, 22, 24. Sawa? Kwa maana nini? Ina maana wote kwanza age zinafanana. Kwa maana umri ule ni umri wa kucheza mpira, lakini pia ni umri wa wao wenyewe kutafuta maisha, kwa maana kwamba lazima tupambane ili karia zetu zisogee, tuko kwenye klabu kubwa, tupambane ili tuonekane pia. Lakini kingine ni wachezaji ambao ni wapya, ina maana wao wenyewe ndio wanaenda kujitawala. Wanaye tu Zimbwe ndio mchezaji mzao ambao wanasema huyu ndio anaweza akawa na wadirect wenzake kwa sababu ndio senior. Kuna Zimbwe, kuna Shomari Kapombe, labda kuna Mzamiru. Lakini wanaopata nafasi mara kwa mara Mzamiru anatokea benchi kiungo punda. Unahangaika na Zimbwe ambaye ndio captain. Zimbwe ndio anakuwa anawaongoza wenzake. Sasa ukiangalia Zimbwe ni mchezaji ambaye yuko calm, lakini pia ana discipline ya hali ya juu sana, na pia anaipenda sana Simba na anatamani mafanikio ya Simba. Kwa hiyo labda atakuwa na uwezo wa kuwashawishi kwenye dressing room, bana, Simba yetu ilikuwa hivi, angalieni video hizi hapa, tunataka Simba yetu iende mbali zaidi. Sasa faida ambayo wanayo hawa wachezaji, rundo la wachezaji wa kigeni hawa wa Simba ambao wameenda kureplace hizo nafasi za watu, ni kwamba kwanza wanamkuta kocha mpya. Wanapomkuta kocha mpya mazoezini, kila mchezaji atataka kumuonyesha kocha kile alichonacho. Hicho ni cha kwanza kabla kuenda kutengeneza philosophy au mifumo ya uwanjani. Kwanza kila mchezaji atataka kumuonyesha kocha ana kitu gani alikotoka, ili kocha amuingize kwenye faili lake moja kwa moja, na akimuingiza kwenye mfumo kwamba kwenye first 11 Desse Mukwala umeingia, Mutale umeingia, sijui Debora Fernandez umeingia, sijui Augustine Okejepha umeingia, sijui nani Charles Ahoua umeingia. Kwa maana hao wote sasa wakiingia kwenye first 11 ndo kila mmoja anakaa kwenye nafasi yake, alafu inatengenezwa kitu inaitwa chemistry au rhythm, kuipata rhythm ya timu. Kama unatumia mfumo wa 442 au 433, ina maana sasa unaangalia unaenda 433 ya namna gani, ya nani na nani na nani. Ni rahisi sana kutengeneza timu ukiwa na kocha mpya alafu wachezaji wapya asilimia karibia 70 wanakuwa wanaivana mapema zaidi kuliko unamkuta kocha tayari yupo kwenye timu, kocha tayari ameshafanyaga selection na anajua wachezaji wake. Sawa? Kocha anapokuwa anajua wachezaji wake, ina maana ni ngumu sana kuweza kutengeneza mifumo, kwa sababu anakuwa amekariri kwamba mimi nataka nimtumie Mzamiru, nataka nimtumie Kanuti, nataka nimtumie Fabrice Ngoma, na wengine anakuwa anawaonea aibu hata kama hawana ule ubora wa kushindana na hawa wageni, lakini anakuwa anawaonea aibu kwa sababu ameshacheza wote pamoja, ameshakaa nao pamoja kwenye timu. So to me ni rahisi sana kujenga kikosi cha Simba na Simba ikawa tishio, kwa sababu hakuna mtu ambaye sasa hivi anavimba kichwa. Unajua hawa waliotoka wote walikuwa wakubwa, mapapa, wanavimba uwanjani, kuna muda wanatembea, hawasikilizani, hata hawasikilizi makocha kile ambacho wanakitaka.
Nasikia Kramo wameachana naye, lakini pia swali langu la pili hapo hapo kwamba sasa hivi ligi yetu ni kama imekuwa tunachukua wale ma top, wale wachezaji ambao ni top kabisa, ma MVP. Kwa hayo mawili kwanza tuanze kuachana na Kramo ni sahihi, lakini pia kuchukua ma MVP, yani ligi yetu sasa hivi ina ma MVP. Hii inadhihirisha kwamba sasa hivi ligi yetu ni bora zaidi.
Issue ya kuachana na Aubin Kramo nimezisikia za chini chini, lakini bado hazijawa confirmed kwa sababu Simba amemtibia Aubin Kramo kwa muda mrefu sana, almost one year. Na tangu Aubin Kramo ametua kwenye ardhi ya Tanzania ndani ya Simba hajacheza mchezo wote wa ligi kuu zaidi ya kucheza na kupata majeraha kwenye mazoezi ya kawaida, kwa maana kwamba maandalizi ya timu wakiwa kwenye mazoezi pale Bunju. Sasa wamemtibu kwa muda mrefu na wamemwona pia anafaa, kwa sababu miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanamvutia Ablak Benchika kabla hajaondoka ni Aubin Kramo. Kramo alikuwa mwache tangu msimu wa dirisha dogo pale, lakini Ablak Benchika mara baada ya Aubin Kramo kupona alikuwa anamuona kwenye mazoezi pale Zanzibar wakati wa michuano ya Kombe la Muungano, wakati Mwamba akiwa anaonyesha kwenye mazoezi akasema huyu ni mchezaji hatari sana. Hata mimi nishawahi kusema siku moja kwenye ubora wake without easy injuries hapa na pale, huyu mwamba Aubin Kramo hakuna winga ambaye anamfikia kwa ubora wake. Niliwahi kusema hicho kitu. Watu wakaniambia ni una uhakika? Nikamwambia yes, kwa sababu nimemuona akiwa pale ASEC Mimosas. Mwamba ni panga pangua na ubora mkubwa sana. Lakini Ahmed Ally juzi alikiri wazi. Sasa hii ya leo umekuja nayo, umeokota wapi sijui, unakuja kuniambia Aubin Kramo anaachwa, anaondoka.
Vitu na
Wakati friji bovu mimi mwenyewe la kwangu sijapewa hicho.
mimi na sosi zangu nazoziamini.
Sosi zako unaziamini vipi bana? Ahmed Ally amekiri juzi, labda kama atakuja kuyakataa maneno yake, kwa sababu Ahmed Ally alisema hivi kwamba sosi zako ziko mbele.
Sosi zangu ziko mbele ya muda. Na sosi zangu na zinaona mbali.
Jana nimeona watu wamekupiga kule kwenye comment. Endelea.
Lakini ni ukweli.
Jana watu wamekugonga kule.
Hata kuambia ukweli tatizo lao.
Tatizo lao vipi usiwabishie? Jana wamekupiga tu kule.
Hata kuambia ukweli.
Wakasema wewe unaomuoje wewe? Ale walikwambia maneno magumu. Sijui kama walicheza na zile comment. Sasa Aubin Kramo, Ahmed Ally amesema Simba wanaenda kambini.
Achana nao.
Wanaenda pale Misri Ismailia tarehe 7 wanaondoka. Akasema miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa wa kwanza kwenye safari ni Aubin Kramo. Na akasema Aubin Kramo anadaiwa, Simba wanamdai Aubin Kramo, lazima aonyeshe kile, hawatarudia makosa ya kumtibia mchezaji na kumwacha aondoke akale maisha sehemu zingine. Waliwahi kumtibia Chris Kope Mutshimba Mugalu, wakaachana na Mugalu akiwa amepona, wakaamini kwamba Yan Baleki na Mozi Pire watawafikisha wanakotaka kwenda, wakapata hiyo hasara. Sasa hawezi wakamwacha Aubin Kramo, labda kama wachezaji ambao wanacheza eneo la Aubin Kramo watatosha, kwa sababu wanahitaji mawinga zaidi ya mawinga wawili, si ndio? Sasa hivi wameshampata Joshua Mutale, wanapambana na Elie Mpanzu. Wakimpata Mpanzu, ina maana sasa Aubin Kramo aangalie kibarua kingine. Kuna namna hapo inatokea, kwa sababu wachezaji wa kigeni wanatakiwa 12.
Taamini tu sosi zangu.
Ukiangalia wachezaji wa kigeni mpaka sasa kuna Ayub Lakredi, si ndio? Kuna Che Malone Fondoh, si ndio? Kuna Pao Marijobe, kuna Fredi Michael Kublani. Alafu kijumlisha na hao 7 wa kigeni, Simba wanakuwa wameenea. Kwa hiyo alafu kule kuna Debora Fernandez, alafu kuna Augustino Gechepa.
Kwa unaanza kuja sasa. Unaanza kuja.
Kwa hiyo kuna watu mifumo itawatoa Beni, sio kwamba mimi nakubishia, sikubishii kwamba Aubin ataondoka. Aubin atatolewa na mfumo. Unaelewa maneno yangu?
Ubishi sosi zangu.
So zako hazieleweki kwa sababu kama sasa okay, wewe una source alafu kuna afisa habari. Afisa habari wa klabu amekiri na amesema, au nicheze hiyo clip.
Na Makachero.
Magajero wako anaelewa mpira, kwa sababu kama Ahmed Ally amesema mwenyewe kwamba Aubin Kramo anasafiri anaenda Ismailia, makajero wako anatema. Sasa njoo kwenye swala nani? Mliosema mpaka Ahmed Ally aje akanushe maneno yake aliyosema, kwa sababu Ahmed Ally amekiri akasema Aubin Kramo ni miongoni mwa wachezaji watakaobeba mabegi wataenda Ismailia Misri kwa ajili ya kambi ya msimu ujao. Ila kama kuna wachezaji ambao ni muhimu watakuja kumtoa kwenye nafasi, Aubin Kramo atatolewa na mfumo, ila sio kwamba ni mchezaji mbaya. Umeuliza swali kwamba ligi yetu sasa imekuwa kwa namna gani, kwa sababu ma MVP wanatawala kwenye ligi yetu. Swali zuri sana. Katika maswali sasa uliouliza msimu mzima tangu uanze ndio swali hilo.
Lile swali la wachezaji wa Simba hiyo kikosi cha Yanga, kwani sio swali?
Lile swali hapana. Bado wachezaji hawajacheza, hawajapata jezi.
Mbona kama unaliogopa?
Hawajala hata upepo. Wangeshakula hata upepo, wameshavaa jezi, wameshaingia uwanjani.
Mbona kama unaliogopa?
Ningeanza kuambia kwamba fulani aingie Yanga, lakini bado hawajacheza. Wengine hata bado mjini hawajaja. Atakuwa ni unafiki huo.
Msemaji wao umemsikia?
Yule achana naye. Hiyo ni kazi yake, asipoongea hatalipwa mshahara. Kwa hiyo bwana, MVPs wameingia. Alikuwepo hapa Stephane Aziz Ki kutoka ASEC Mimosas. Stephane Aziz Ki alikuwa ni MVP kipindi kile na kina Karim Konate, ambaye Karim Konate ameenda zake Red Bull Salzburg ya pale ya kipindi hicho alikuwa anacheza pia mtaalamu wa kuitwa Erling Haaland. Tunaelewa vizuri. Haya. Mara baada ya Aziz Ki akaja mtu mwingine anaitwa Pacome Zouzoua, naye alikuwa MVP wa pale ligi ya Ivory Coast pia akiwa pale ASEC Mimosas. Kwa hiyo kuna Aziz Ki, Ashaikuwa MVP wa Ivory Coast. Pacome Zouzoua ashaikuwa MVP wa Ivory Coast. Akaja mtu anaitwa Max Nzengeli pia pale Young Africans, ashakuwa MVP wa ligi ya pale Congo akiwa anacheza Maniema. Sawa sawa. Ukiachana na Max Nzengeli, Khalid Aucho alishakuwa MVP pia wa pale pale Uganda. Haya, njoo sasa kwa Simba. Aubin Kramo alishakuwa MVP pia wa ASEC Mimosas. Mamba Lusaka alishakuwa MVP lakini akawa MVP pia pale Simba. Lakini sasa ninachotaka kumaanisha mimi ni kwamba ligi yetu imepanda thamani, wachezaji wengi wanatamani kuja kucheza Bongo kwa sababu kama unawapata ma MVP wote. Nimemsahau huyu wa Simba aliyotambulishwa leo. Kama Aziz Ki alishakuwa MVP wa pale Ivory Coast ndio. Pacome Zouzoua alishakuwa MVP wa pale Ivory Coast si ndio? Aubin Kramo alishakuwa MVP wa ligi ya Ivory Coast si ndio? Jean Charles Ahoua ambaye leo ametambulishwa ndani ya Simba, huyu Charles yeye pia alishakuwa MVP msimu uliopita pale akifunga goli 12 assist 9. Unanielewa vizuri? Nimekutajia Max Nzengeli naye pia alishakuwa MVP. Khalid Aucho alishakuwa MVP. Ligi yetu inatawaliwa na MVP kwa sasa. Kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba ligi yetu imepanda sana thamani na ligi yetu imekuwa ikipendwa. Ligi yetu sasa inawafikia watu kwa ukubwa wake. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kuona ligi ya Tanzania inafikia kwenye ubora, wachezaji bora wa vilabu vyao wanatamani kuja kucheza Bongo. Kwa hiyo hii inaonyesha taswira kwamba TFF pamoja na bodi ya ligi wanafanya kazi yao vizuri, bila kuwasahau pia Azam TV ambao wao ndo wameing'arisha ligi yetu kwa sababu wanairusha na wanaipeperusha mbali sana. Ligi inatazamwa kila kona, kwa maana wachezaji wao wenyewe hii hype ambayo wanaiona wachezaji wengine wanaipata na wao wanatamani kuja hapa kwetu. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana na tuwapongeze sana hawa niliowataja, TFF, bodi ya ligi pamoja na Azam TV pamoja na wadau wa soka na wana michezo kwa ujumla, kwa sababu hiki tunachokifanya wao wanaweza tupongeze sisi, lakini sisi inabidi tujipongeze wenyewe kwa sababu sisi tunawatangaza hawa wachezaji kila siku, tunawarusha kila siku. Aziz Ki amefanya nini, Pacome amefanya nini, Diarra amefanya nini, Yao Kouassi amefanya nini, si ndio? Max amefanya nini, sijui Musonda amefanya nini, sijui Chama alifanya nini, sijui Aubrey Kramu atafanya nini, Charles Ahoua sijui atafanya nini, Dese Mukwala sijui atafanya nini, Mutale sijui atafanya nini. Hii ni kazi yetu sote. Kwa hiyo wote tumefanya kazi kubwa ya kuitangaza ligi yetu. Na nikwambie, Tanzania ndio nchi pekee sasa hivi Afrika, ukiachana na Misri na kule Afrika Kaskazini, Tanzania ndio nchi ambayo watu wao wanapenda sana mpira. Yaani leo hii watu wengi wamehamia kuandika habari za michezo kuliko kwenye habari za siasa pamoja na habari za wasanii. Kwa nini? Kwa sababu wanaamini mpira unapendwa zaidi na wamama, mpira unapendwa na watoto wadogo, unapendwa na vijana na mabinti, mpira unapendwa na wazee, mpira unapendwa na kila rika. Kwa hiyo mpira umeshika hatamu. Na of course bando hatutumii vibaya. Wamama wanaperuzi kuangalia mipira na nini, Chama ameondoka, wamama analia na mambo kama hayo. Sio unaelewa vizuri eh?
Sawa, kabla hatujatoka hapo Msimbazi, tuna dakika 7 za kumalizia kwa Simba.
Saba ni saba. Do.
7, tunamalizia leo bitu tukamue kidogo. Kwa ukizingatia sajili hizi Simba ambazo anazozifanya bwana David Pasco, ni kama wanazingatia age, yani ni kama wana kitu ambacho wanakilenga baada ya miaka miwili mbele. Ukiangalia kwa hizi sajili za katikati ambazo wanazifanya, dhamira ya Simba ni kwamba wanahitaji kurudisha heshima ambayo walitengeneza ndani ya miaka 4. Lakini pia kwa mtazamo wako wewe ambao unauona David Pasco, Simba wanatafuta nini katika ligi inayofuata?
Of course, Simba wanachokifanya kwanza ni kurejesha ufalme wao uliojaribu kupotea. Misimu mitatu mfululizo wamepoteza mataji. Misimu mitatu mfululizo. Msimu huu wa tatu sasa wanadondokea nafasi ya tatu na Azam wanawapiku, wanaenda kombe la shirikisho Afrika. Kwa hiyo Simba wanaona kabisa hawana heshima kabisa tena. Sio heshima imepotea, hawana heshima tena kabisa, hawaheshimiki yani. Kwa maana kama Simba walipigwa challenge na Mashujaa, wakachallenjiwa na EF, wakachallenjiwa na Tanzania Prisons, ni wazi kabisa walichallenjiwa pia na EF na Namungo, hawa waliwa challenge, ukiachana na Yanga waliwapiga, ukiachana na Azam ambao wamewatikisa tikisa, lakini Azam hawajamfunga Simba. Unagundua kwamba Simba kuna mahali palikuwa pamepwaya, wachezaji walikuwa hawana hadhi ya kuchezea Simba. Asilimia kubwa ya wachezaji walioko Simba ni wachezaji walikuwa wanakula mishahara, lakini hawakuwa na hadhi ya kuipambania klabu. Yaani unapigwa goli alafu goli alirudi, maana yake nini? Wachezaji wanatembea uwanjani. Kwa hiyo Simba walishapoteza katika eneo hilo. Viongozi walileta wachezaji ambao sio hadhi ya kuchezea klabu ya Simba. Wamegundua hilo, ndio maana leo wameamka. Sijawahi mimi mara ya mwisho kuona Simba wanasajili vijana ambao wana uwezo mkubwa na ukiangalia data zao, statistics zao zinavutia. Sijawahi kuona kama msimu huu. Ukiachana na misimu ya Luis Miquissone Chama pamoja na kina Rally Bwalya na kina Kagere na kina Chris Kopa Mshimba Mugalu, Simba ikaja ya kina Peter Banda, ya kina Pape Ousmane Sakho, ambayo Sakho peke yake alikliki, Banda alikuwa anasumbuliwa na injury. Simba bado haikupata replacement sahihi ya wachezaji ambao wanaweza wakawa bora sana. Lakini sasa msimu huu wamezingatia misingi na ripoti nataka nini, wameenda kutoa pesa kweli kweli, kwa sababu ukiambiwa pesa ambazo wamefanya kuwasajili wachezaji, Steve Desse Mukwala mimi ndo niliotea signing fee yake. Jamaa amekula milioni 340 na kitu huko signing fee. Alafu ukisema mshahara wake ni milioni 23 na ni kijana mdogo na miaka 24 tu. Hawa wengine wamecheza wa milioni 200, 200, 300, kwa maana kwamba Simba wameamua kujilipua, kulipa hela kweli kweli, kununua wachezaji, kuweka signing fee ya maana ili kuhakikisha timu yao inarejea kwenye ile ubora. Ukiangalia huyu Augustine Okejepha ambaye anatajwa kutokea Rivers United ni miongoni mwa wachezaji hatari tishio sana katika eneo la defensive midfield ambapo Simba walikuwa na hiyo shida. Ukimwangalia Babacar Sarr, yeye ni anapenda sana box to box, kupanda zaidi, kuacha huku chini watu wanashambuliwa. Sasa wamemleta huyo Augustine Okejepha, taarifa ambazo ninazo. Debora Fernandez, huyo Debora yeye anapenda sana kukaa pale juu, eneo ambalo anacheza pia sometime Mzamir pamoja na Kanuti, kwa maana ni kiungo ambaye yeye ni kiungo wa kati, central midfielder. Kwa maana ukiangalia pesa ambayo wameenda kumvuta mwamba na mshahara ambao anampa ni mkubwa zaidi. Hawajajifinya sasa hivi mfukoni. Simba alikuwa na hiyo tabia. Wanapoleta mchezaji wanaangalia mifuko yao, wanafinyia pesa mfukoni, wanaleta wachezaji ambao hawakidhi viwango kwa sababu ubahili. Awamu hii wamesikia kilio cha mashabiki kwamba wasilete wachezaji ambao ni wanasema ni wa level ya chini, kwa maana hata hela ambazo wanawapa ni hela ndogo, sio? Awamu hii wameamua kujilipua, wamenunua wachezaji kwa gharama kubwa na wanalipa mishahara mikubwa ili waweze kuonyesha ubora wao. Hata kuwashawishi kuja kucheza pale Simba sio kitu kidogo, kwa sababu huwezi kumpata MVP wa ligi ya Ivory Coast wakati unashiriki kombe la shirikisho Afrika kama hautakuwa na ushawishi wa kifedha. Kwa hiyo Simba wamejitahidi sana kujiachia katika maeneo mazima ya kutoa pesa na kuhakikisha basi wanatengeneza kikosi kilicho bora sana. So to me, Simba wanatengeneza mfumo wa kurudi sasa kwenye utawala wao. Lakini sasa unarudi kwenye utawala ukiwa unashindana na nani? Hiyo ndio changamoto nyingine. Na nafunga kifungo kimoja, kwa sababu wakati unapambana kujenga kikosi, of course Simba ndio itakuwa na wachezaji tishio. Chukua hii.
Simba?
Itakuwa na wachezaji tishio zaidi kuliko hata Yanga.
David Pasco, rudia kauli yako.
Nasema Simba ikiimarika, Simba ikikaa vizuri leo hii, mimi natamka maneno yangu mzee wa Friji Bovu, Simba itakuwa tishio kuliko Young Africans, kuliko timu yoyote. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Kwa sababu Simba ina level ya wachezaji wenye umri unaofanana. Wakikliki wote, wakijaa kwenye mfumo wote, brother, watu watakimbizwa sana hapa. Yaani kuna watu watakimbia na nguo. Kuna watu watakimbia na nguo ya ndani. Nakwambia kuna watu watakimbia na nguo ya ndani.
Yao yao.
Kwa sababu wachezaji wana uchu. Hivi unajua maana ya uchu wewe? Unajua maana ya uchu? Nakuuliza swali, unajua maana ya uchu wewe?
Unamaanisha nini?
Uchu, unafahamu maana ya ugwadu?
Unamaanisha nini?
Unafahamu maana ya upwiru?
Tumuuliza Alikiba.
Wewe unafahamu?
Sifahamu.
Uchu au upwiru ni hamu kwanza ya kupata mataji, ya kurejesha makombe.
Mbona umefika mbali sana?
Upwiru maana yake ni hamu ya mchezaji kufanya vizuri, kuimbwa. Uchu au upwiru maana yake ni mchezaji kufanya vizuri, kujitangaza, kujiuza mwenyewe. Kwa wachezaji waliopo Simba, kwanza mchezaji peke yake individually anataka apambane jina lake liende, anataka apambane apate soko kubwa kwenye transfer market, value yake ipande, anataka airejeshe Simba. Kwa sababu leo hii Steven Desse Mukwala jana nimeona kwenye post yake anasema najua kitu ambacho nimekuja kukifanya. Yaani ninajua nilichokuja kukifanya. Anajua nini? Anajua Simba imedorora bana. Amejua Simba ilishashuka. Anajua Simba ilishachezewa chezewa na baadhi ya wachezaji magodfather. Anakuja kurejesha ufalme kwa maana anajua kuja kurejesha ile Simba ambayo ilipotea. Kwa hiyo kila mchezaji anajua amekuja kufanya kazi gani. So to me ni timu ya vijana ambayo inaweza ikapambana katika misimu miwili hadi mitatu au minne kwa performance ile ile, kwa sababu kwanza hawachoki. Ni kama timu gani unajua? Kama Arsenal. Arsenal iliyojengwa ya vijana ya moto sana. Man City ameogopa sana msimu ulioisha. Karibia Arsenal akachukua ubingwa. Sasa Simba inakuwa kama ile Arsenal ya msimu uliopita ya Mikel Arteta iliyojengwa na ikafanya vizuri, ikatishia watu amani kabisa kwenye ligi ya EPL. Kwa maana kwamba vijana wadogo wanautaka mchezo, wanataka mafanikio, wanataka timu yao ipande. So Yanga wachezaji wao ukiangalia age zimeanza kwenda. Chama Majajiona amempeleka miaka 32. Aziz Ki Age imeanza kusogea, sawa eh? Pacome Zouzoua age naye imeanza kusogea. Max Nzengeli age imeanza kusogea. Aucho ndio outgoing player. Kwa watu umri unakatika brother. Kwa hiyo Simba inaenda kufanya balaa baadaye.
Tumewazungumzia Simba Sports Club kwa uzuri kabisa na kwa sajili zao ambazo wamezifanya. Dar es Salaam Africa wanaendelea kuboresha wachezaji wao ambao kwa msimu waweza kumalizika, mikataba yao pia pengine ilibaki mwaka mmoja imemalizika. Wanaendelea kuboresha. Stephane Aziz Ki miwili tayari, Diarra, Mwamnyeto na wengine ambao tayari inafata. Kwa mtazamo wako wewe, Yanga ambacho wanachokifanya sasa hivi kuweza kuwaboreshea mikataba wala wachezaji ambao kwa msimu waweza kumalizika walikuwepo, nini maoni yako hiki ambacho pengine Yanga wanachokifanya?
Niliwahi kusema kwamba Yanga ni ngumu sana kushuka kwa ubora wao ambao wanaotengeneza, kwa sababu walishajua wapi ambapo palikuwa panavuja, kwa maana misimu waliokuwa wanachangishana mabakuli kuleta wachezaji hadi wanawabeba kutoka airport, wanabeba mabegani, wanapitisha Msimbazi hadi pale Jangwani, kina Carlos Fernandez do Carmo Carlinho, wanakumbuka kina Michael Sarpong, wanabeba watu wazito kweli kweli, walikuwa wanapambana kuwabeba mabegani kama kina Mwinyi. Akili 5,000 najua hiyo. Akili 5,000 leo ukimuona ukimuuliza vipi kaka, kipindi kile ulivyokuwa unaenda kubeba wachezaji airport vipi na leo? Walikuwa wanateseka sana. Wao walikuwa wanaamini kila mchezaji anaoletwa mrefu mrefu hivi, ana midevu madevu kama Banaboi, wanaona huyu ni mchezaji fundi. Carlinho anamuona kama Neymar Junior fulani hivi fundi. Lakini sasa Yanga wametoka huko, wameingia sokoni, wameweka pesa za kutosha, wanaleta wachezaji. Na kufanikiwa kwanza kubakisha Miguel Gamondi ilikuwa ni ushindi. Yaani ule ulikuwa ni ushindi mkubwa sana, kwa sababu Miguel Gamondi ndo mwenye ushawishi pale. Kama mnataka nibaki, mbakisheni Aziz Ki. Kama mnataka nibaki, hakikisheni Pacome anafurahia maisha. Kama mnataka nibaki, hakikisheni Diarra anaongezewa mkataba. Kama mnataka nibaki, hakikisheni wachezaji wote wanakuwa wanapata stahiki zao zinazo. Lakini pia niongezeni wachezaji katika maeneo haya. Niongezee katika eneo la ushambuliaji. Mpaka sasa hivi Jonathan Sowah tunaambiwa tayari ashamalizana naye. Huyu ni striker moja la kutoka Ghana ambaye pia amekiwasha sana akiwa na Medeama. Msimu uliopita ligi ya mabingwa Afrika katika mechi 7 amefunga goli 3. Alafu ukiangalia ameletewa Prince Mpumelelo Dube. Maeneo ambayo Miguel Gamondi alikuwa anayahitaji yamejazwa. Hivyo unategemea ni Yanga namna gani inaenda kujengwa, kwa maana hili bomu ambalo Yanga anaenda kulisuka ni bomu la nyuklia ambalo masafa yake sio kwa ajili ya ligi hii. Masafa ya bomu ambalo Young Africans wanalisuka, mabomu ya nyuklia, masafa yake yanaruka moja kwa moja kwa wale majiant wa CAF, kwa maana wale wa ligi ya mabingwa Afrika. Ina maana wanasuka mabomu ya nyuklia ambayo yataenda kumlipua Ahly, yataenda kumlipua Mamelodi Sundowns, yataenda kumlipua Esperance Sportive de Tunis, ataenda kumlipua pengine kina Raja Casablanca ambao msimu huu wanashiriki ligi ya mabingwa msimu unaokuja. Wataenda kulipua wale majiant ambao wamekuwa wakisumbua wakishika hii hatamu ya Afrika. Kwa maana bomu ambao walisuka ni ile bomu ambalo ni level ya mwisho kabisa yale aliyofyatua Hiroshima na Nagasaki. So to me, Yanga wanachokifanya sasa hivi ni kupambana na wakubwa katika Afrika nzima, kwa maana kwamba michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Msimu uliopita Yanga walikuwa na uwezo wa kupambana na kina CR Belouizdad, wakampiga goli 4 katika uwanja Mkapa. Yanga ambayo ilikuwa haina Prince, ilikuwa haina Jonathan Sowah, ilikuwa haina Chama Clatous Mamba Lusaka. Sasa Yanga ambayo ilikuwa haina Chadrack Boka naambiwa ameshamalizana na Young Africans. Yanga ambayo ilikuwa haina Bola Dinho, Manu Bola Lobota ambaye naambiwa pia naye anaingia.
Fundi.
Yanga hii ilikuwa haina baadhi ya nyota ambao wanatajwa leo hii. Sasa imagine una Chama mbele, una Aziz Ki, una Pacome Zouzoua, ule una Max Nzengeli anapiga mark time, una Clement Mzize, una Jonathan Sowah, una Prince Dube. Oya, ina maana kwamba hii ni timu ambayo ni tishio zaidi Afrika kwa sababu wana wachezaji wa level ambayo inafanana. Level zinafanana, lakini pia quality na class ya wachezaji hazitofautiani. Alafu kocha yuko kwa ajili kocha ambaye anatengeneza pia wachezaji. Kwa hiyo Yanga bomu ambao wanalisuka ni kwa ajili ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa kama wanataka kupambana na wale majanti wa top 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 kabisa ambao wamefanya vizuri kabisa katika ligi ya mabingwa Afrika, it means kwamba kwenye ligi kuu hakutakuwepo timu ambayo inaweza ikamsumbua Yanga Afrika kwa msimu huu ambao unaanza. Simba inajengwa. Mimi si guarantee Simba kwamba wanaenda kuchukua ubingwa msimu ujao. Kama itatokea ni probability. Kama itatokea ni bahati au ni fluke, kwa sababu ni ngumu sana kujenga timu ya vijana ambayo inataka mseto wa kuboresha kwanza wachezaji na chemistry, wawe na rhythm inayofanana, halafu uende kutoa ubingwa. Huwa inatokea mara moja. Kama itatokea basi ni kwamba Mungu pia amekuwa zaidi upande wao, Lakini pia wachezaji wamewahi kukliki haraka, wachezaji wamekuwa na uchu na kupambania klabu yao. Lakini kwa hiki ambacho Yanga wanakifanya, kwa sababu wanakuwa na magiant, wachezaji wao wote ni wachezaji ambao ni wakubwa. Kwanza hawataki kudhalilika, kupoteza. Lakini pili ni wachezaji ambao kwanza wanapambania nafasi. Imagine nafasi moja wachezaji wawili wanaipambania, karibia wachezaji watatu. Nafasi namba 10. Pacome Zouzoua ni mzuri sana ukimtia namba 10. Aziz Ki ni mzuri pia ukamtia namba 10. Chama ni mtamu zaidi ukimtia namba 10. Hao wengine wana option. Wanaweza usimtie namba 10 ukamweka kama winga ya kushoto ya kulia akakuofa vizuri tu, au namba 8 akacheza vizuri tu. Pacome akacheza vizuri namba winga au winga kulia au kushoto. Azizi winga kushoto au kulia akafanya vizuri. Chama ni mtamu tu akikaa pale juu. Sasa utaangalia kocha anataka amtumie mchezaji mwenye plani zaidi ya 2 au 3. Je, kocha anataka wachezaji ambao ni multipurpose au vipi? Hapo ndipo ambapo mafuta na maji yataanza kujitenga, kwa sababu kocha atakuwa anataka wachezaji ambao wanaweza akarotate pale pale uwanjani kutokana na mifumo yake. Unajua mifumo, watu wanaoelewa mpira wataelewa. Mifumo huwa haitengenezwi nje wakati wa kuingia. Kwamba mifumo sio ile first 11 unayoionaga wewe lineup ile. Kwamba bwana ni 442, 433, 4312, sijui nini. Zile waga ni makaratasi tu. Mifumo inabadilika pale pale uwanjani. Na wanaobadilisha mifumo ni wao wenyewe wachezaji. Wanaambiwa kabisa ukiingia ikifika dakika 15 ukiona unakuja sana, ninyi tawanyikeni, tengenezeni mfumo wenu wa 442 au 433. Yaani mifumo inabadilika pale pale. Au ukimwona kocha amesimama Gamondi kwenye demarcation zone yake pale, ule mstari wake ule, akishapiga tu filimbi akamwambia Baka kaa pale, Aucho panda, akamwambia Pacome kaa kule, Max ingia ndani, azipanda. Ujue hapo mifumo imeshabadilika. Sasa nani ambaye ana uwezo wa kuswitch kwenye mifumo ya kocha kwa haraka zaidi? Huyo ndio ambaye Gamondi atenda naye. Sasa kama kuna mchezaji ambaye ni mvivu wa mazoezi, sababu Gamondi hapendi pia watu ambao wana discipline ya mazoezi. Gamondi anataka wachezaji ambao wako active muda wote, aggressive, yani kila wakati wachezaji wanaotaka mchezo. Nani ambaye tenki yake limejaa mafuta, ambaye wakibadilisha tu mfumo, wanaye Chama toka hapo namba 10 nenda kacheze namba 7. Alafu nipo ule bora, pandisha timu, piga cross, weka ndani. Kimbia sana Chama Clatous. Aziz Ki, naomba ukae namba 10, tengeneza box, weka mpira kambani. Gamondi anataka hivyo vitu. Kwa hiyo Yanga wanatengeneza bomu ambalo ndio timu pekee mimi naweza kasema kwa misimu miwili huu hapo unaokuja na ule, Yanga inaweza ikafika nusu finali na ikafika finali na huenda ikachukua na ubingwa wa Afrika. Yaani Yanga inaweza ikawa timu ya kwanza kuleta ubingwa wa Afrika kwa hiki ambacho anakifanya kwa sasa. Kumbakisha Gamondi na benchi lote la ufundi, huo ni ushindi namba 1. Kumbakisha Ziki, huo ni ushindi namba 2. Kumuongezea Diarra mkataba hadi 2027, huo ni ushindi mkubwa sana. Alafu kubaki na Pacome Zouzoua ambaye naye pia anataka kumuongezea kandarasi, una Max Nzengeli alafu umemleta Chama. Chama ni added advantage kwa sababu Chama ni mzuri akiwa nje ya 18. Mwamba kwanza ana utulivu, quick reaction. Hatari sana yule mtu, anaweza akakupa mateso bila chuki. Yaani goalkeeper na mabeki wake kwanza lazima wateswe. Wakishateswa ndo Mwamba anafunga magoli. Kwa hiyo ni timu moja hatari sana inasukwa, na mimi nasema maneno yangu haya iko siku watu watakumbuka, Yanga inaweza ikawa ndio timu ya kwanza kuleta ubingwa wa Afrika kwenye ligi yetu.
Tumbadi sana. Sawa, unawaambia nini pia mashabiki wetu ambao wanatufuatilia usiku wa leo? Pengine una lolote la kuwaambia kutokana na sajili hizi, lakini pia kutokana na uchambuzi wetu?
Mashabiki zetu, kuna kitu ambacho naweza nikawaambia kwamba nawapenda na tunawajali, na ndio maana tunawapa vitu ambavyo tuko active sana. Yaani sisi tuko aggressive. Sisi hatusinzii kama ambavyo wachezaji wengine wasinzii uwanjani. Yaani sisi ni watu ambao jambo linatokea tunakuja tunawaambia kwa kina hapa. Hatujawahi kuwa disappoint. Ila kwa sababu kuna utimu kwenye mitandao na mitazamo ya watu, wanahisi labda tukisema tukio tunaiongelea Simba vizuri au tunaongea sana timu fulani, labda wanahisi sisi ni Simba, sisi ni Yanga na nini. Of course hakuna mtu ambaye amezaliwa hizi timu hajazikuta. Inawezekana wewe ni mchambuzi na ni mwandishi, kuna timu unaipenda, lakini lazima tu balance, lazima tuongee kwa uhalisia. Hicho ndicho ambacho sisi tunazingatia. Lakini cha mwisho ni kwamba wadau wetu tunawaambia tunawapenda, waache tu lugha za matusi. Kama unataka kucomment kitu ambacho labda kimekukera, tumia tu lugha nzuri. Sababu sisi pia ni binadamu, unajua.
Maoni.
Weka tu maoni mazuri.
Haya ni maoni, sisi tunatoa maoni yetu.
Ya maoni yetu ni kwamba kama unataka basi umekerekwa na jambo ambalo nimelizungumza mzee wa Friji Bovu au ndugu yangu Beni, weka comment ambayo bwana kidogo ina staha. Sababu wanaopitia zile ni mama zetu, ndugu zetu, dada zetu. Ukiweka comment ya matusi, mimi huwa inanikata pia. Nasema au niache kuwahudumia na nini, lakini mwisho wa siku na wengine wanasifia sana, wengine tena wanatupenda sana.
Lakini wengine wanasifia kwa wanasema ngoja tuondoke na
Naona watu wanasema ah, Friji Bovu safi na nini, lakini mwisho wa siku lazima Pia tuone kwamba namna gani ambavyo wadau wetu wanatupa maoni ambayo yanajenga. Of course wakitupa maoni ambayo wanasema bwana, naombeni mpite kwenye njia hii, naombeni mfanye hivi, mwache haya, si tuko tayari kwa ajili ya kubadilisha na kwenda nao sawa. Tuwekeni maoni ambayo yanajenga kwamba bana, nyie friji bovu, tunaomba hebu nyie acheni kuchambua hivi, chambueni kwa staili hii, au ongeleeni hiki, acheni kuongelea hiki. Si tutafanya, tutakuwa tunawasikiliza zaidi ninyi kwa kile ambacho mnakitaka, lakini sio kutukana. Mkitukana si hatuwezi kujibu, mimi siwezi kujibu comment yenu.
Kabisa.
Kwa hiyo mwisho wa siku utakuwa umetukana hewa na mimi wala hata sizingatii. Kwa hiyo cha msingi weka comment ambayo kidogo ina maadili.
Hata kama una bando lako.
Wewe umesha